Hema hili. Mimi ndiyo mara ya kwanza kuja kuabudia Mungu. Mimi jina langu naitwa Juliana Yoni Kitambala, mzaliwa wa Lulenge, lakini Mungu alinijalia, alinichagulia mwanaume huku. Mimi nasali kanisa la EAGT kwa mchungaji Jonathan John Benako. Kwa hiyo mimi nakuja kujitibisha hapo kwa huyu Jeremia, nilipata ajali na pikipiki, lakini nilipotoka nyumbani mimi, kwa hiyo wanavyosema Ayubu alivyovumilia, na mimi sijamwacha Mungu. Nilisema Mungu, naomba unishike mkono. Ni wengi ambao wanapata ajali wanaenda jumla, lakini mimi Mungu ananipa upendo. Hii ajali ni ya mara hii mara mbili. Mara ya kwanza nilipata ajali, bega hii kabisa likahama likaja hapa, lakini Mungu alinipigania tena. Na hapa kwa Jeremia sikuja, nilizidi kumuomba Mungu. Nilikuwa natumia kukanda vile vikarakara, sijui vikarakara hivyo no. Lakini Mungu alinijalia nikapona. Juzi tena natoka kwenye mkutano wa Injili EAGT Benako, kufika bondeni nikapata ajali, lakini Mungu bado anaendelea kunipigania. Nilipeleka mkono, nimelala mkono, nikaona mauti, mapokezi wanaipeleka mochwari, nikasikia huyo aliyekufa amepata ajali, amegonga fuso hapo hapo akafa. Nikasema mimi niko nani mbele za Mungu? Mimi ni nani mbele za Mungu? Ajali mbili, lakini ninapumua pumzi ya uhai. Ndio maana leo nikasema japokuwa nimekuja kukana, lakini mi lazima niende kwenye hema la Mungu, niende kuabudu. Mpaka naenda kumwomba Mungu, nasema Mungu, unanijua kabisa. Mungu, ninaomba usiniache, uendelee kunishika mkono. Mema na mabaya yapata, lakini Mungu uwe pamoja na mimi, mimi niwe pamoja na wewe. Usiniache na mimi nisije nikakuacha. Mimi ni nani? Ni nani jamani? Mimi ni nani? Natafakari mimi ni nani? Uhai huu ninaopumua ni kwa ajili ya huyu baba yetu aliye mbinguni. Jamani, mimi nimejitambulisha kajina kangu. Niko mbibi wa mwanaume huyu mmoja. Nina watoto 7. Nina wakulima, nina wakamwana. Jina la Bwana libarikiwe.